Na majonzi ndizo zimetawala kwa ndugu, jamaa na marafiki baada ya kuwapoteza wapendwa wao 14 kwenye ajali hii. Hapa ni katika kijiji cha Mputo, eneo ambalo ndilo basi la kampuni ya Baraka limepata ajali hapa lililokuwa likielekea jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu 14 na majeruhi zaidi ya 20.
Kwa hiyo tulivyofika kwenye mteremko, gari ikazidi kwa spidi, tukasikia tu anasema nani, breki imefeli. Kwa hiyo tukawa yani gari inaenda kwa spidi kubwa ambayo sio ya nani ya kawaida. Kwa hiyo tukatembea kipande kifupi tu ndo tukapata ajali, gari ikaanguka.
Dereva alianza kusimamisha kwamba konda, akijua ile konda kuweka basi gari akapambana nayo, dereva akapambana mpaka ilivyofikia pale akashindwa basi. Ndio kafikia hatua hiyo. Basi tulipopata ajali kupinduka na wakaja kutuvamia na nyuki tena hapo hapo. Kwa hiyo watu wakashindwa kuja kutuokoa kwa haraka kwa sababu kuogopa wale nyuki.
Kama wawili watatu walipata majeruhi makubwa kidogo, mmoja tumemlaza kwenye uangalizi wa karibu, lakini mwingine sasa hivi madaktari bingwa wanajipanga, wanaenda naye kwa ajili ya matibabu ya operesheni na vitu vingine, tunafikiria ameumiza vitu vya ndani ya mwili.
Kamanda wa jeshi la polisi pamoja na mkuu wa mkoa wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kuangalia hali halisi.
Kati ya vifo hivyo 14, vifo 12 vimetokana na abiria waliokuwa kwenye gari, lakini vifo viwili vimetokana na wananchi ambao walikuwa wanatembea barabarani wakagongwa na hilo basi. Taarifa za awali zinaonyesha ajali hii imesababishwa na gari hilo kushindwa kufeli breki. Dereva alibaini kwamba gari lina hitilafu ya breki, lakini akaendelea kuendesha.
Ule ukaguzi wa kukagua magari kabla hayajatoka uanze. Tuendelee kuangalia kama gari inayotoka imebeba abiria ni nzima. Kama ni hitilafu basi iwe hitilafu ya barabarani.
Majeruhi 26 wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hii ya Nyangao hapa mkoani Lindi, huku miili 14 nayo ikiwa imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Azam TV, burudani kwa wote.